Asante mfuatiliaji wa Kabwema TV kwa kuendelea kuifuatilia Kabwema TV kuwa chanzo namba moja cha kuweza kukupa taarifa mbalimbali za kimichezo, sasa hizi zinazohusiana na mambo ya usajili ambayo yanaendelea hapa nchini Tanzania kwenye dirisha hili dogo ambalo limefunguliwa tarehe 15 usiku na kufungwa Januari 15, 2024. Sasa Kabwema TV, taarifa ambayo tunakupa kwamba siri ya bao la Skudu siku ya jana. Kupitia akaunti ya msemaji wa klabu ya Yanga Ali Kamwe aliweza kuposti posti ambayo inazungumza mara baada ya mchezo kutamatika kwa klabu ya Yanga kufunga magoli 4-1 kuifunga klabu ya Mtibwa Sugar kutoka Manungu mkoani Morogoro. Ali Kamwe kupitia posti yake ya Instagram ameweza kuandika kwamba mara baada kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo huu, mchezaji Skudu Makudubela aliweza kumwambia kwamba kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa atafunga goli lake la kwanza kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa Ali Kamwe akaandika kwamba ili Skudu aliniahidi kwamba kwenye mchezo wa Mtibwa atafunga na kuanza maisha mapya kwenye msimu wa NBC Premier League. Na kitu kingine ambacho kilikuwa kinavutia ni mke wa Skudu naye pia alikuwepo uwanjani. Ni mara chache sana hatujawahi kumshuhudia mke wa Skudu kuwepo uwanjani kwenye mechi za NBC Premier League, lakini mara baada ya jana kuweza kuonekana uwanjani na mume wake Skudu naye alifanikiwa kuweza kufunga goli ambalo lilikuwa ni goli la tatu kwenye ushindi wa goli 4-1 ambao klabu ya Yanga waliweza kufanikisha. Na hivi sasa klabu ya Yanga bado wanaendelea kuwa nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, na wakiwa bado na mchezo, wakiwa wamezidiwa michezo na klabu ya Azam. Kwa endapo watashinda viporo vyao wataweza kurejea kwenye kilele cha msimamo wa NBC Premier League. Hadi hivi sasa Skudu Makudubela kwenye msimamo wa kwenye mchezo wa NBC Premier League yeye ameweza kufunga goli moja tu, na inawezekana ile goli la jana inawezekana ikamrejeshea confidence ya kujiamini yeye kama mchezaji. Maana mara nyingi unapokaa kama mchezaji hujafunga magoli kwenye mechi nyingi za NBC Premier League, mchezo yoyote ile huwa inapoteza kitu fulani, lakini tunaamini goli lake la jana inaweza ikamrudisha kwenye ubora wake hadi ikapelekea viongozi kuweza kuendelea kumvumilia, kwa sababu zilikuwepo tetesi kwamba huenda mchezaji huyu akaachwa au kupelekwa kwa mkopo kwenye klabu vingine. Kwa hiyo kikubwa tu mfuatiliaji wetu ni kuendelea kusubscribe channel yetu, usisahau kulike, kushare na kucomment.